Aina ya uongozi wanaouendea sasa watu wa upinzani ni politics of power. Wanafanya siasa ya madaraka na watafanya kila kitu ikiwemo kuleta mambo ya hovyo, alimradi wamepata power, madaraka. Hili halikubaliki. Tukianza kugawana hapa, kila mtu kichwani ametia hapa kwamba ni madaraka, madaraka, madaraka. Ndio maana ukiwasikiliza vizuri hawa watu wa upinzani, none of them talks about maboresho na mageuzi makubwa kwenye sekta ya afya. It's none of their business. Ukiwasikiliza vizuri maneno yao, hakuna anazungumza mageuzi makubwa kwenye sekta ya ujenzi kwenye nchi hii. It's none of their business. Ukiwasikiliza vizuri watu wa upinzani wakizungumza, hawaoni lolote positive kwenye nchi hii. Kwa nini? Because that whole area of development is none of their business. So walichobaki nacho ni kwamba CCM iondoke. Iondoke iende wapi? Kwa mfano, unadhani sisi tunashinda kwa sababu tuko madarakani? La hasha, tunashinda kwa sababu tumejikita kwenye siasa ya maendeleo inayogusa maisha ya watu siku hadi siku. Na watu wametukubali, lakini wametukubali kwa kazi nzuri tunayowapigia Watanzania. Sasa mfahamu, tunapokuwa katika nchi ambayo una chama kiko madarakani kimeamua kuchukua politics of development kama approach yake, na una vyama viko upinzani wameamua kuchukua politics of power kama approach yao, we've got to be very serious kama chama kilichoko madarakani. Kwa nini? Kwa sababu hawa watu watafanya kitu chochote. Nazungumza tena, watafanya kitu chochote ili kupata madaraka. Na wanaofanya chochote ili kupata madaraka, asili yao ni moja tu, Ibilisi. Ibilisi. Kwani Ibilisi alifanya nini mbinguni? Alitaka power, hakutaka ustawi wa malaika. Hakuzungumza kule maji yako nini, unajua maslahi mbalimbali, na uhakika hata mbinguni kuna maslahi, umenielewa? Hakuzungumza hilo, alitaka madaraka, power, basi. Unajua nini alifanya hatua ya kwanza baada ya kujitambua anataka power? Alihoji, kwa nini Mungu amekuwa Mungu muda wote huu? Kwa nini? Kama hapa kwetu nasikia, kwa nini Chama cha Mapinduzi kiwa madarakani muda wote? Sasa miaka 43, wewe inakuhusu nini? Kwa mfano, mtu mbaya mwenye kiu ya power, cha kwanza baada ya kutaka hiyo power ataanza hila, atashawishi watu maneno mabaya na ya uongo. Anayetafuta power at all cost ni mharibifu, hana tofauti na mwizi, na hawezi kuona tabu kucheza na uhai wa watu. Bwana Zitto, mtu mwongo sijapata kuona, a total liar, mwongo mkubwa. That guy doesn't know the truth. Anajua yule jamaa ukweli hajui, lakini amekubali kuuendea uongo kama mbinu yake ya kupata mambo anayo yataka. Sasa ni nani anatumiaga uongo kupata anachokitaka? Kwenye historia ya vitabu vya dini ni Ibilisi peke yake. Anazungumza vile kutuharibia deliberately, tunyimwe mkopo, sio pesa ya msaada ambayo tungeweza kupeleka kwenye shule, tukajenga shule, tukajenga shule, tukajenga shule, tukaongeza usimamizi wa viwango na ubora vya elimu, watoto wetu wakaenda shule ambazo ni bora, mazingira ni mazuri, tukaweka walimu, tukaweka wasimamizi wale wanadhibiti viwango vya ubora wa elimu, na watoto wetu wa Tanzania wakanufaika na elimu hii Chama cha Mapinduzi kimeelekeza. Huyu anasimama katikati ya lengo letu na watu wetu. Lengo letu ni kuwafikisha Watanzania kwenye elimu bora. Watanzania, liko lengo hapa wako Watanzania. Huyu anasimama katikati, anasema sitaki, haiwezekani. Anaendelea kuongeza. Zikija sasa hivi CCM itapata sifa kwamba Wao ndio wamefanya, sio Benki ya Dunia watashinda uchaguzi. Hebu ona kituko kingine. Hivi ukikopa pesa, zile pesa ulizokopa ni za aliyekukopesha? Eti ni za kwako, kwa sababu utazilipa tena with a cost. Ni za kwako. Nchi hii iwe kwa Chama chetu cha Mapinduzi au hata vyama vingine. Leo niongee sasa niseme, hebu hata na wao tuwasemee. Tukikubaliana tunafanya politics of development, nchi itapiga hatua haraka sana. Tunayo sisi bahati ndani ya CCM, tunaye rais na mwenyekiti wa chama chetu anayeamini kwenye siasa ya maendeleo, na ndio maana akaenda mbele akasema maendeleo haya tunayaleta hayana chama, yanakwenda kwa watu wote. Ndio maana anahangaika kuhakikisha ya kwamba iwe ni miundombinu yote ya kijamii, iwe ni miundombinu yote ya kiuchumi, iwe ni miundombinu yote ya kiutamaduni inawekwa sawa, ili wote tukawe wanufaika irrespective of our political affiliation.